Kwenye mashindano yoyote huwa kuna vigezo. Kwa sijajua wanaowashindanisha hao watu wawili wanazingatia vigezo gani. Wanazingatia tu watu kuwa wakiwa stejini, wanavyochekesha, watu wanavyopokea zile audience, wanavyoonyesha reaction, au wanaangalia kitu gani. Lakini yote kwa yote mimi naona watu wote wakifanya kitu bora na wanapata matokeo ambayo wanayatamani. Kwa upande wangu na support sana kitu wanachokifanya, nashindwa kumtoa mshindi nani kwa sababu namuona kila mtu anasimama kwenye njia yake kwa usahihi. Uzuri wanafanyaga show sehemu moja, nitakuwepo hapo. Ronaldo ana show, Ndaro ana show. Uzuri waga wanafanya sehemu moja. Venue tofauti. Kwa sababu mimi kwa nafasi nilionayo siku hizi na pia kama special appearance. Kwa hiyo nitajigawa. Mimi nitaapia kidogo dakika 5 huku, kidogo dakika 5 huku. Kuonyesha upendo, ni kwa ajili ya upendo tu. Kwa wasanii wanaowakilisha Iringa kimziki, namba 1 ni Mo Magic. Then baada ya hapo kuna watu nawaona sasa nao wanaiwakilisha Iringa vizuri na napenda uwakilishi wao. Wakinisupport mimi kama mwana Iringa mwenzao, tunasapotiana na wao. Namuona Loni Boy yuko mjini Dar es Salaam anawakilisha Iringa. Kuna Kile Kusin. Au naona wanafanya vizuri kwa mkoani Iringa kwa sasa. Kwanza kabisa wanamuita Simba la Masimba Dangote. Huyo ni msanii wa kwanza namfuatilia kwenye kila kitu anachokifanya na ni msanii kwa Tanzania anaye inspire sana. Wa pili pia naweza nikaongelea kwa level ya Afrika, Burna Boy. Anani inspire sana kutokana na matokeo anayoyapata. Kwa duniani huwa navutiwa sana na Chris Brown. Yo watu wangu wa Tanzania, duniani, Afrika na Iringa, naomba sana support yenu. Nime release project yangu mpya inaenda kama Love of My Life, ni wimbo wa kimapenzi ambao nauwasilisha kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na mahusiano ambayo mpenzi aliye naye ana mpango naye mkubwa sana, sio kwa ajili ya kumchezea tuseme wanachezeana. Kwa hiyo naomba sana upendo wenu muonyeshe kwangu kwa hiki ninachokifanya, kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi, bila mimi sidhani kama kuna nyinyi sasa kwenye sanaa hii ya Iringa. Kwa hiyo naomba mnibebe, msiniache, tufike pale tunapotamani. One love. Kuhusiana na project hii iliyoandaliwa na Young Gang, kwanza kabisa nimeipenda na kuonyesha nimependwa, nimeguswa na hata mwaliko wao nimeufanyia kazi, nimefika eneo hili. Kilichonivutia kikubwa ni wameguswa kuwa ukiachana na sisi kuwa tunafanya sanaa, kumbe kuna watu wanaohitaji wako mtaani. Kwa licha ya kuwa na changamoto mbili tatu wanazipitia, pia tunahitaji kuonyesha upendo. Kwa kuonyesha upendo ni kuwajali. That's why wameamua kuandaa tukio hili ambalo linawakutanisha vijana kutoka mtaani, kutukutanisha sisi wasanii ambao tupo kwenye sanaa, kuweka umoja ambao moja kwa moja kupitia wao sisi ambao huenda tulikuwa hatuna utambuzi tunaenda kutambua kuna kitu kipo kwenye jamii, na pia wao pia vijana ambao wako mtaani wanagundua kumbe kuna fursa nyingine pia tunaweza tukaingia tukazifanya. Kwa hiyo nimevutiwa sana na kitu hicho kifanya Young Gang na nimejifunza. Sasa kama nimejifunza, inaonyesha kuwa mimi pia naweza kufanya kitu kama hiki kwa siku zijazo, kwa kuangalia wao wanapitia changamoto gani kwenye hili jambo walilofanya, wamefanikiwa nini, wamefeli wapi. Kwa nadhani wametufundisha kitu na sisi wasanii wengine tufanye kitu ambacho kinarudisha upendo kwa jamii ambayo inatusupport. Sisi tunafanya kazi kama tunasema kioo cha jamii. Je, jamii inakuwa inapata matokeo gani kutoka kwetu? Kwa kama sisi tunataka matokeo mazuri kutoka kwa jamii, na sisi pia tunabidi turudishe kile tunachokipata katika jamii. Hivyo ndio nilichojifunza. Kuhusiana na kumwalika Diamond Platnumz, tunasema lazima tushare upendo. Kwa alifanya kitu sahihi, licha ya kuwa huenda wana tofauti zao binafsi, lakini aligundua kuwa katika jambo langu hili ukubwa wake unahitaji pia huyu mtu ni mwalike. Kwa hiyo alifanya jambo la msingi, lakini pia kwa Diamond Platnumz kuto kufika, siwezi kuiongelea ni jambo baya au ni jambo zuri. Hatujui ni nini kilimkwamisha kuto kufika pale. Kwa Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mungu, jambo lilifanyika kwenye ukubwa na limeleta impact nzuri. Kwa yote kwa yote tunajifunza kupitia Harmonize. Hata kama kuna mtu na changamoto naye, upendo uzidi kuwepo. Kuna kwenye kazi tulete kazi, kwenye tofauti kama zipo tuzimalize ili kazi zizidi kwenda mbali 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 zaidi. Ipo hivyo.